Ardhi hii imekuwa makazi ya watu kwa maelfu ya miaka. Lakini miaka 250 iliyopita kundi hili la makoloni ya Waingereza lilijitangaza kuwa Marekani. Nchi ilisambaa na kuwa Marekani tunayoijua hivi leo. Lakini simulizi ya jinsi ilivyoanza kuwa nchi hapo awali inaanzia hapa nchini Uhispania mwaka 1492.
The Spanish particularly wanted a more secure route to get trade goods from Asia. And Christopher Columbus volunteered to sail west from Europe to try to find a sort of round-the-world way to get to Asia.
Lakini hakuna aliyefahamu kwamba kulikuwa na bara zima linakaribia kuanzishwa. Hivyo Columbus alipogundua visiwa hapa Caribbean alidhani kwamba amefika Asia.
Contrary to popular belief, Christopher Columbus never set foot on what is now the continental United States, but it's a discovery that completely changes the course of human history.
Ilikuwa ni mwanzo wa wimbi la wazungu kuvuka bahari ya Atlantiki ili kuchunguza ardhi hii mpya. Na kufikia mwishoni mwa miaka ya 1500 Uingereza iliona fursa.
The Spanish by this point had been bringing back not only the kinds of trade goods that people expected, but also lots of gold and silver. And Spain, as a rival of England, is becoming wealthier and more powerful, and the English monarchy wants to get a piece of this.
Kwa kuwa Wahispania walikuwa wakijikita zaidi kusini, nchi nyingine za Ulaya zilielekeza macho yao kaskazini. Waingereza walijaribu kuanzisha koloni hapa mwaka 1585, lakini jaribio hilo lilishindikana. Hata hivyo, mwaka 1607 walijaribu tena. Walianzisha makazi yao ya kwanza ya kudumu na wakayaita Jamestown. Waliliita eneo hilo Virginia. Maelfu zaidi ya wakoloni walowezi walifuata. Baadhi yao walikwenda wakiwa wakitafuta uhuru wa kidini na wengine walikuwa wakitafuta fursa ya kupata fedha. Lakini ukoloni huu ulikuja kwa gharama ya mamilioni ya watu waliokuwa tayari wanaishi huko.
Near the British colonies, there was great devastation for the native populations. They often suffered from diseases like smallpox that the Europeans brought. They suffered from wars fought against the Europeans. And gradually those nations that were close to the European colonies had to sell land, give up land to the colonists, and find a sort of way of living within the colonies.
Wakoloni walianza kulima tumbaku, lakini walihitaji wafanyakazi kwa mashamba yao. Jibu lao lilikuwa biashara ya watumwa kutoka Afrika. Kufikia wakati ambapo Marekani ikawa taifa huru, mamia ya maelfu ya watu walikuwa wameshachukuliwa kwa nguvu kutoka Afrika hadi Amerika.
Slavery just really drives so much of the labor systems in the United States. In the South, it's the agricultural system. In the North, it's the industrial and the domestic services industries that are filled with enslaved Africans. And it's not until the 1800s and specifically the time around the Civil War where Americans really have to reckon with whether or not they can continue to be a country with the morals that they espouse and still practice African bondage.
Wakoloni walienea kaskazini na kusini. Kufikia mwaka 1732, makoloni haya 13 yalikuwa yameanzishwa.
They are not coherent at all. They are quite different from one another. They were settled in different ways. They have very different economies. They have great prejudices against one another.
Lakini kitu kinachowaunganisha ni utambulisho wao kwamba ni Waingereza. Wakoloni wote walitazama Uingereza kama makao yao halisi.
It would be crazy to imagine, even just a few years before the American Revolution, that these diverse colonies would somehow, against their interests, decide to band together against their mother country.
Njia ya kuelekea mapinduzi hayo ilianza miaka 1750.
Uingereza pamoja na wakoloni walowezi wake huko Marekani ilipigana vita dhidi ya Ufaransa, adui mkubwa wa Uingereza. Kufikia wakati huo, Wafaransa pia walijimilikisha maeneo makubwa Amerika ya Kaskazini, lakini baada ya vita walipoteza sehemu kubwa ya maeneo hayo kwa Uingereza. Na mfalme akawa na wasiwasi kwamba ikiwa makoloni ya Waingereza yangeenea katika ardhi hiyo, ingeweza kusababisha vita mpya na wazawa wa eneo hilo.
The colonists always wanted to push west. The King of England put a proclamation line saying that you can't push further west than this line. A lot of colonists, they were seeing this as impeding their westward conquest.
Uingereza pia ilikuwa na madeni makubwa baada ya vita na Ufaransa. Serikali ikaamua kwamba makoloni ya Amerika yanapaswa kulipa kodi zaidi.
Members of Parliament think colonists should bear a little bit of the cost of this war that they've won together. Colonists don't agree. So there's sort of a slow growth of frustration in the colonies over the idea that men back in Britain should be able to rule them.
Kitovu cha hasira hii iliyoongezeka kilikuwa ni mji wa Boston, mji mkuu wa koloni la Massachusetts.
Massachusetts is just a place full of independent thinkers at this time, and those independent thinkers, as the independent thinkers of today, want nothing less than someone telling them what to do.
Matukio manne huko Boston yalisababisha hali hiyo kuwa mbaya zaidi. Mnamo mwaka 1765, walowezi huko Boston walifanya ghasia zilizolenga kupinga kodi za Waingereza. Kisha mwaka 1770, kundi la askari wa Uingereza wanaovalia sare nyekundu, yani Redcoats, lilifyatua risasi dhidi ya umati wa raia. Waliua watu watano. Tukio hilo lilijulikana kama mauaji ya Boston. Miaka mitatu baadaye, kundi la wanaume lilipanda meli ya Uingereza katika bandari ya Boston na kutupa masanduku 300 ya chai baharini. Ni maandamano dhidi ya kodi za Uingereza na udhibiti wao wa biashara, na tukio hilo likajulikana kama Boston Tea Party. Bunge la Uingereza lilitangaza kwamba Massachusetts iko katika uasi. Kisha mwaka 1775 hali ilifikia kilele chake. Nje kidogo ya Boston, askari 700 wa Uingereza walikabiliwa na kundi la raia wenye silaha. Mapigano ya risasi yakazuka. Wakoloni walowezi 8 waliuawa. Makoloni yaliunda jeshi likiongozwa na mtu ambaye baadaye alikuja kuwa sura ya noti ya dola ya Marekani, yani George Washington. Sasa walikuwa wako katika vita rasmi na Uingereza.
The revolution is a war before it is an independence movement. And so colonists are facing and involved in a military conflict against their own government. And yet most of them do not think independence is the solution.
Ilikuwa hivyo hadi ilipofika Januari 1776, wakati Thomas Paine alipoandika kijitabu, yani pamphlet, kilichotaka uhuru kutoka kwa Uingereza na mfalme wake. Alikiita kijitabu hicho Common Sense, yaani akili ya kawaida. Kilikubalika haraka sana na ujumbe wake ukaenea kwa kasi kubwa na kwa haraka katika karne hiyo ya 18.
Thomas Paine says, what kind of sense does it make for a small island to rule a continent?
Wakati maoni ya umma yalipoanza kuunga mkono uhuru, wawakilishi wa makoloni 13 walikutana Philadelphia. Walimchagua mjumbe wa Virginia Thomas Jefferson kuandika rasimu ya kwanza ya barua ya kujitenga na Uingereza. Mwisho wa mwezi Juni iliwasilishwa kwa makoloni. Tarehe 4 Julai mwaka 1776, wawakilishi wa makoloni yote 13 walipitisha azimio la uhuru. Marekani ilizaliwa. Ama tuseme ilizaliwa kwa namna fulani, kwa sababu kujitangaza kwa nchi mpya haimaanishi kwamba kila mtu atakubaliana na hilo.
It's a process. It's not you sign the Declaration of Independence, you're a new nation, everyone accepts you, and it's a hooray, happy moment. It's you sign the Declaration of Independence and you start the fight to actually retain and keep and preserve your independence.
Vita vilizidi kupamba moto. Mfalme alituma wanajeshi 32,000 wa Uingereza kwenda New York ili kuzima kile alichokiona kuwa uasi na uhaini. Wamarekani Waligeukia Ufaransa na Uhispania kwa msaada. Sasa Uingereza ilikuwa adui kwa mataifa yote matatu.
There was a lot of incentive for other European empires to support this new nation and breaking off from England, because who knows what you can get in terms of alliances and economic cooperation if you're the people that help them in this early part of their journey and it's successful.
Kwa nguvu ya msaada wa kijeshi na kifedha kutoka Ufaransa na Uhispania, George Washington aliongoza jeshi la Marekani kwenye miaka 5 ya vita dhidi ya Uingereza. Makumi ya maelfu waliuawa katika mapambano makali. Na mwaka 1781 huko Yorktown, umbali wa takriban kilomita 25 kutoka makazi yale ya kwanza ya kudumu huko Jamestown, Washington alizingira majeshi ya Uingereza. Walijisalimisha na vita vikafikia mwisho.
The British people, the British Parliament are tired of this war, tired of paying for it, worried that they might lose other colonies. And the British just basically cut their losses, and Washington and the United States win.
Picha hii ni uthibitisho kwamba kulikuwa ni kujitenga kwa vurugu na machafuko. Ilichorwa kuashiria kutambuliwa kwa uhuru wa Marekani. Hata hivyo, haikukamilika kwa sababu wajumbe kutoka Uingereza waliona aibu kukaa ili wachorwe. Wakati huo Marekani walijishughulisha na kujenga taifa, waliandika katiba wakiwa na wazo jipya la kuongozwa na rais. Shujaa wa vita George Washington alichaguliwa mwaka 1789. Karne kadhaa baadaye, Marekani ikaendelea kukua hadi kuwa taifa lenye nguvu kubwa. Lakini kilichotokea wakati wa mapinduzi bado kina nafasi kubwa katika namna Marekani inavyojiona.
The Constitution really is what allows the United States to exist, to continue, to have lasted for 250 years. The government created during the Revolution could not possibly have held together more than a generation or so. The unanimous election of George Washington by the Electoral College to be president, it really is what creates a country, a country that can rule itself and that can last.